Amen.
Amen papa.
Ambao Mungu aliona aweze akakaa na hii neno yeye peke yake. Aliona aweze akakaa na neno hili peke yake, akafanya mtu wa kwanza alivyomfanya kwa sura na kwa mfano wake. Haleluya.
Amen.
Ule mtu ndio akaona huyu mtu huyu ni mtu wangu, lakini ule mtu aliharibika, ambao ndo mtu wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Akaharibika. Yenye kilimharibisha ule mtu haikuwa kitu kingine, ni kwa sababu alikula nini? Tunda.
Tunda.
Ile tunda ndio iliharibisha ule mtu. Mungu akawaka hasira. Unajua mtu wa kwanza alikuwa Musa. Nani alikuambia hivyo? Mungu akajaa hasira. Amen.
Amen.
Mungu akaona hapana, nitafute mtu mwingine. Ndio akatafuta Musa. Mapatano ya Mungu na Musa, Mungu kwa shawaka hasira. Wana wa Israeli wakaanza kufanya vya kwao. Kufanya vya kwao, Mungu akakasirika. Lakini kwa maajabu Mungu, Musa alimwambia Mungu, uliniambia nitoe wana Israeli katika nchi ya nini? Ya Misri. Kwa nini unaanza kunifanyia matendo kama haya? Musa hakujua kama Mungu ana hasira kwa sababu mtu aliyefanya kwa mfano wake alishakula nini? Tunda. Haleluya.
Amen.
Mungu akajirudisha. Akasema basi naomba unisamehe. Mungu akagairi uovu wake. Unakuta mtu mwingine Mungu anagairi uovu wake. Mtu anasema mimi sitagairi uovu. Mtu aliyefanyishwa kwa mfano hana shida, tulimwona alikula nini tu?
Tunda.
Hii historia ikapita pale. Wakaingia kwa historia ya pili. Mungu akaona hapana, habari yangu haiwezi kaisha pale. Acha nitoe Tera katika Uru wa Kaldea. Akamtoa Tera katika Uru wa Kaldea. Tera mtoto wake. Kufika Harani, akazaliwa mtoto pale anaitwa jina lake Harani. Harani ilibidi akufe Harani. Harani akakufa. Tera naye akaona atakufa, sitazikwa kwa singine, nitazikwa ndani ya nini? Ya Harani, jambo yetu. Tera naye akazikwa ndani ya nini? Ya Harani. Watoto wa Israeli wakaenda. Isaka na vifaranga vyake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaondoka. Walipoondoka, mmoja akaona hapana, mimi inabidi niwe na mji wangu mimi mwenyewe. Huyu akaenda, huyu mwingine akaenda huko. Huyu akaenda kuchukua wake zake wawili, akakaa nao pale. Akasema hapana, wewe ndio Yakobo. Yakobo akazaa kabila 12 za nini? Za Israeli. Lakini mara kenye kinaenda pale kwa sababu mtu alikutaniwa ameshakula tunda tena akakula Yakobo. Haleluya!
Amen.
Na ndio tatizo lenye kwa sababu ya tunda yenyewe alikula huku ameshakula tena nani? Yakobo. Mafundisho hii yenyewe tulipata kwa wazazi inasema Yakobo ni mapenzi ya kutumikia Mungu nini?
Kazi.
Na ndani ya Yakobo ndio mlitoka nini? Upendo.
Upendo.
Sasa kama una mapenzi ya kutumikia Mungu kazi, una upendo tena?
Hakuna.
Una Yuda tena?
Hakuna.
Una Rubeni tena? Una Yusufu tena? Tunadanganya watu.
Hapana kazi tena.
Ndio unakuta mtu anajuaga kanisa Ni Yakobo ulitoka nayo wapi? Mwenye kanisa mumwili tu hivi, mwenye alipata revelation ya kanisa hii alisha toka mumwili tu hivi. Haleluya!
Amen papa.
Kama vile wewe unaweza katoka, mtu anajivuna huko hapo nini? Unaangalia kupitia mafundisho yetu tuko nayo. Hapana, shida ilikuwa ndani ya huyu mtu ni kwa sababu ya tunda, na hapa tena amesha kula nani?
Tunda.
Alisha kula Yakobo.
Aisha kula Yakobo, Aisha kula Yakobo.
Ameisha kula Yakobo. Mapenzi ya kutumikia Mungu kazi hana nayo akili.
Haina nao ndani yake tena.
Ndio mambo ya Mungu yenyewe inatangazwa, yeye anachukia. Unachukia nini hapa maana yako na wakati? Wewe sio kitu kingine, angalia mafundisho nasema hapana, huyu mtu aisha kula nini?
Yakobo.
Yeremia sura 10 mstari 23. Anza 23.
Hana tena mapenzi ya kutumikia Mungu kazi.
Tunasoma kitabu cha nabii Yeremia sura yake ya 10 mstari wa 23.
Mpaka 25 pale. Kwa sababu kukawia tunaweza kawia sana kama ni zaidi.
Uwezo mkubwa wa Mungu ndio kichwa maandiko.
Anza 24.
24. Ee Bwana,
Kama na majeshi.
unirudi kwa haki.
Bwana uturudie kwa akili hapa Marekani. Bwana uturudie kwa akili hapa Marekani. Soma mwalimu.
Ee Bwana, unirudi kwa haki,
Bwana urudi kwa haki yako.
si kwa hasira yako,
Hapana, sio kwa hasira kama ulivyofanya hapo awali, hapana.
usiniangamize.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Mungu alikuwa na hasira. Hasira ya kwake kwa sababu mtu anaweza kula nini? Tunda.
Na akamdhamini Yakobo.
Mkukula tunda ndio akaendelea na kudamea Yakobo juu. Wao watasema kwako kuko hii misingi milango 12 ya nani msingi wa Yerusalemu iko kule. Iko. Na mwenyewe ndio msingi ni Yakobo. Wao ulisha kula Yakobo. Susome mwalimu.
Tunasoma. Ee Bwana, unirudi kwa haki, si kwa hasira, usiniangamize.
Bwana baki. Si kwa hasira. Usiniangamize.
25. Umwage hasira yako kwa mataifa
Mwaga hasira yako kwa watu wasiokujua Mungu.
wasiokujua na jamaa zao wasioitia jina lako, wamekula Yakobo.
Ndio. Kwa sababu wale watu walikula nini?
Yakobo kumdhamini.
Wewe chakula Yakobo unasema mapenzi ya kutumika Mungu kazi huna nayo. Unapanda unapata nini? Kama utanani baba.
Kwa maana nasubiri.
Subiri. Haleluya.
Amen. Amina papa.
Amen. Haleluya.
Amen.
Yakobo ndo aliyepata baraka sasa, kwa sababu wewe Yakobo umeshindana na watu na umeshindana na nani?
Na Mungu.
Wewe utendo Yakobo ndio utendo nani? Israeli.
Israeli.
Sasa unasema mimi ni mtakatifu wa Mungu. Mtakatifu Mungu kumwangalia ndani ameshakuwa nini?
Yakobo nishaka mdhamini zamani.
Mtakatifu kwake. Hapana ndugu zangu, watoto wangu, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi alikuwa anaomba rehema, anasema usiniondolee roho wako nini?
Mtakatifu.
Wakati unapokula Yakobo, sitakudanganya, roho inaweza kutoka. Kwa sababu ndio mapenzi ya kutumikia Mungu nini?
Kazi.
Na ndio msingi wa Israeli ulimwenguni nzima. Daudi akasema, hapana, mimi nisije kuonekana nimesha kula Yakobo. Hapana, niombe rehema kwa Mungu. Mungu, usiniondolee roho yako mtakatifu. Ina maana roho inaweza ikatoka. Jambo Yesu.
Jambo jambo papa.
Amen.
Amen.
Nani asiyokuwa na mafungu? Nani asiyokuwa na mafungu? Mungu yeye pekee. Mkitabu cha Korinto wa kwanza sura 1 mstari 23 tunaanza pale. Na Mungu yeye pekee alikuwa na nini na mapungufu? Mungu yeye pekee. Soma kwanza ndio tutakwenda kule.
Wakorintho wa kwanza sura 1
Sura 1. Usoma pale. Kwanza 23.
23.
Mungu yeye pekee alikuwa. Na mimi
Msalaba na akili ya Mungu ndio kichwa.
soma mwalimu.
23. Lakini tunahubiri Kristo aliyesulubiwa.
Kitabu gani kile?
Wakorintho wa kwanza 1:23.
Sura ngapi? Mstari wa ngapi? Aha.
Tunasoma. Lakini tunahubiri Kristo aliyesulubiwa kwa
Ah.
Mpaka 25 mpaka 27
Tunashuka. Kwa sababu upungufu wa Mungu una akili zaidi ya watu.
Kwa sababu ya nini?
Upungufu wa Mungu una akili kubwa zaidi ya watu.
Kwa sababu ya nini? Watu wasikie, soma pale pale, sikia mzuri pale.
Kwa sababu upungufu wa Mungu una akili zaidi ya watu.
Kwa sababu kumbe Mungu naye alikuwa na nini?
Na upungufu. Mungu alikuwa na upungufu.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya upungufu wa Mungu naye alikuwa na upungufu wa baba yangu. Lakini akajikuta ya Mungu. Akasema hapana. Haleluya.
Mungu akupe sauti papa.
Kama wewe unajikuta ushakuwa mwile mambo, umeshakula Yakobo. Haleluya.
Amen.
Sio urudilie. Eske tuje kufanya nini huku? Huku ni kazi gani? Tunaacha familia, niko mumwili tu. Niko na watoto 28 mie mumwili tu. 24. Mumwili tu hivi. Wewe sema tutie wapi? Mumwili watoto 28.
Papa mambo haiko mwenyewe.
Tunaacha wale watoto kule. Haleluya.
Amena, amena mwalimu.
Usikatae. Uliza watu wenyewe wanajua huyu bwana anajua. Bibi yangu wa kwanza na watoto 12.
Ni timu ya mpira.
Sasa lakini hiyo ndio familia tunaiacha kule ya kama twende tufanye kazi ya nini? Ya Mungu. Kufika hapa mtu mwingine anasema hapana, hapana, ya mama yako hivi.
Kibanda nzima. Ndio pale sasa.
Ah, unaona hapana, problema ya chakula nini?
Yakobo.
Na kama chakula kwako, na kwako hakuna usalama, na hakuna nini?
Amani.
Ukimwambia kitu chochote ule mtu, papa kule kwetu Misendra biku hivi. Kwa sababu ya chakula kwako, atakwambia vile vitu mimi sikubali, sikubali.
Bye.
Ni byenu byo.
Uko na roho.
Vile ni vya kwenu vile. Ni vya kwenu, hatuwezi kukubali ile hali ya vile.
Hata mjaliwa.
Twende kwa Musa kufanya nini? Kwa Musa kufanya ule Musa ni nani? Na anafanya kazi gani? Papa Musa anafanya kazi gani kule?
Kazi ya utume.
Ni kanisa ya Mungu ya kwako.
Yako. Kazi ya utume.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni vitu vidogo tu. Na kama Musa naye kuna matatizo, unasema Musa papa, mimi ile vitu, mimi Musa, Mungu nisemee kama nilikuwa nakukosea wewe dada yangu, tusameheane, tutengeneze kazi ya Mungu na tudemare kazi ya Mungu hapa Marekani kwa nini? Iendelee. Amen.
Amina.
Kuna kitu gani kenye hakikaki? Amen.
Amen. Amina papa.
Nilifanya kazi kule mwa papa wetu na kisa kwa madhabahu. Mimi niko na watoto wake mkanisa na bibi yake na mtoto wake huyu.
Moja.
Mimi na anagomana huyu, yeye kugomana huyu. Akaniambia papa, natosha watoto yangu, bibi yangu mkanisa na muhamishe kwa kibanda kingine.
Ni kanisa ni yenu.
Mtu anasema anahamisha watoto wake kibanda kingine. Sawa, haina nilikuwa nadhani unatosha watoto wako ukibanda changu unawapeleka wapi kumitodi? Kama unawapeleka kanisa kibanda kwa Joasi, haina shida, wapeleke kingali na neno moja.
Neno moja.
Sasa lakini wale kwa yule mtu anasema watoto wangu mkae hapa. Angelisema vile labda nilifanya nini? Lakini mtu anasema hapana papa, hii kama ni kwangu batakaa kwangu. Wewe ni akili ya Mungu, haina shida. Shida ni chakula nini? Yako. Jambo yetu.
Jambo.
Gusia pale. Mtu mwenye na pesa kumtumikia Mungu. Mungu naye yuko na madhaifu ndugu yangu. Kama mimi kashiriki na madhaifu kwako, niambie tuitane, tukae chini, tutengeneze pako nikosea hivi. Na kama nilikosea basi tusameheane, twende pamoja. Na kazi ya Mungu inafanya nini?
Inaendelea.
Biblia inasema mwenye kujishusha ndio atafanya nini?
Atapandishwa.
Sasa uko na nini? Cha maajabu kwa Marekani kenye ushafanya nini?
Kukula Yakobo.
Huku Marekani cha maajabu tangu kaa miaka niko na miaka 10 ulishafanya nini? Amen. Haleluya.
Amen.
Kumbe tujiangalie watoto ya Mungu, tujikute kila mtu na mtu yule mwenye chakula ya Yakobo. Hapana, tutue Yakobo kwa sababu Biblia inasema hivi. Paulo akasema kwa Kolosai sura 2 anasema unaweza Huko mfu na wewe ukigana unaishi na wewe ni nini?
Mufu.
Wewe ni mfu. Na unatembea tu hivi. Wewe ni mfu. Kile inahesabiwa huko mfu kwa sababu ushakuwa nini? Yakobo.
Yakobo. Napenda kutumikia Mungu kazi.
Ndio maana unakuta kila siku mtu anaota naona vifo sana. Unaona vifo sana. Haina shida. Ulishakula nani? Yakobo.
Yakobo.
Shika hii kitabu. Kitabu gani kile mtoto wetu?
Wakorintho wa kwanza.
Angalia Zaburi 79 mstari wa 6.
Tunarudi.
Unashuka saba yake unakwenda.
Zaburi 79 mstari wa 26.
Mstari wa 6 hadi 7 hadi 8 pa.
Mstari wa 6. Ulilia kubomolewa kwa Yerusalemu ndio kichwa.
Soma mwalimu.
6. Mwaga ghadhabu yako juu ya mataifa wasiyokujua.
Bwana akasemaje?
Mwaga ghadhabu yako kwa mataifa wasiyokujua,
Wasiokujua.
na juu ya ufalme wasioitia jina lako.
Kwa sababu wale watu hawatii jina. Hawatii jina. Ambalo tulilapa jina langu liandikwa mkitabu cha Haleluya.
Amen.
Jina langu liandikwa mkitabu cha uzima. Lakini lile jina liliandikwa anaanza kwanza kulitii. Na kwa sababu gani anaanza kwanza kulitii? Soma mwalimu.
Tunashuka. 7 inasema, kwa maana umekula Yakobo.
Inasemaje? Kumbe kama jina lako linapotea kumbingu ni kwa sababu umekuwa nini? Yakobo.
Yakobo.
Amen.
Amina papa.
Amen.
Ndio kile kinasababisha jina lipotee. Ni kwa sababu umekula nini? Yakobo. Daudi akaona hapana, mimi ni mpiganaji wa vita. Hata nijirudie. Wewe uko nani mbele ya Daudi? Kanisa hiyo tukate tunaalika Daudi na alimrudilia nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Kitu gani kisichowezekana mbele ya watoto wa Mungu? Kitu gani? Labda wewe ni juu. Mimi naitwa Kubakashi. Nimepigana vita kule vya mingi. Huyo anakushindwa. Lakini nakwambia papa, twende. Twende tufanye kazi nini? Ya Mungu. Hapa Marekani tunafanya nini? Na kila mtu anaenda kazi siku ya kwanza, siku ya tano akirudilia anapiga hesabu, makuta yake iko wapi?
Kuna kitu yake. Mifuko yake.
Lundi mpaka samedi. Sasa kitu gani kenye tunafia kusema sema haina shida. Ndio maisha kwa vikundi kusema hata kakikundi nika kutoka Nyarugusu, hata kakikundi nika kutoka Malawi, hata kikundi nika kutoka nani Mozambique, hata kakikundi nika kutoka wapi Rwanda, hata kakikundi kanatoka wapi.
Mozambique, Rwanda,
Ndio watu waisha kwa mgrupe na Vifaransa na Kiingereza kwa sababu nika haleluya.
Amen. Pale mwalimu. Kazi ya Bwana.
Kenya tu, Kenya ndio kutana.
Kenya kuna watu.
Ndio nakuta watu. Bale watu wakasema tulitoka pamoja. Shida ni kwa sababu walikula nini? Yakobo. Na Yakobo sio mapenzi ya kutumikia Mungu nini? Kazi. Ukatae pale kama sio mapenzi ya kutumikia Mungu kazi. Mafundisho yetu tulipewa na wazee. Na wazee mtuambie leo hii kama sio mafundisho ni tosha tulipata papa. Mtuambie leo hii. Vraiment. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Tutaenda kule. Labda kutokea tutaenda. Haleluya.
Amen.
Mungu ya pekee anasema mimi Mungu niko na mapungufu yangu. Lakini bado Paulo akasema kwa sababu ya mapungufu ya Mungu ambaye tunayemwabudu hata nisende mbali kwa sababu yapata nyaraka. Haleluya.
Amen papa.
Haleluya.
Amen.
Hacha Paulo akasema hapana. Wakati Paulo aliposema ile neno, mambo yote kule kwa Korinto wakakubali neno la Mungu. Humu tukumtumia, tukingali na macho, tukingali tunaona, tukingali tunasikia, tukingali tunagusa, tukingali tunatembea, lakini tujirudilie nani Mungu?
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Tusiwe tunaishi na ile tunda yenye Mungu alitumikia tangu awali.
Mpaka jina lako inapotea. Tuliimbaga wimbo, jina langu lionekane kitabuni, jina langu, jina langu lionekane kitabuni. Kama unaimba ile wimbo alionekana kitabuni, alionekana kwa sababu problemu ishakuwa nini?
Tunda.
Yakobo.
Chakula Yakobo.
Mtu anaamka asubuhi ni kuchukua kashakozi ka kazi tu, hata kuomba Mungu aombe. Ndio ule anaenda kukazi. Kufika pale kile kishakozi kinatupwa pale kwa anakaa. Unapomwambia baada ya kanisa hatupendi vile si. Asubuhi kwanza ushafika hapa haukuomba Mungu na utakaa bila kuomba Mungu ndio unatuletea vurugu mkanisa hii jinsi. Hapana, nenda kwa mama yako na baba yako, kazi ya Mungu endelee Marekani. Haleluya.
Amen.
Ni swala la imani. Mwa kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 33 mstari wa 39 kashinda Mungu. Musa akatafuta, akatembea katika mapango kutafuta imani, lakini imani haipata kuipata. Ibrahimu baba aliweza kupata imani hii kwa sababu alikuwa ameshaanza kutembea kwa akaona pale, nirudilie mimi Mungu, akarudia Mungu. Tukaimba imani yetu iwe kama nini? Upanga. Haleluya.
Amen.
Kitu gani kiko lakini tangu hivi tufike hapa au yaani hata kutusalimia, hata kusema papa mwende kukiti kwangu, uingie miguu yako wewe mtakatifu mwenzangu, uingie miguu yangu tu, ingie nyumba yako. Yakobo anasema hivi, watu wengine wanapokea malaika pasipo kufanya nini? Kujua. Lakini kwa pale tu ndio malaika kashindi pale. Jinsi yenyewe nakaa tunatujua, sisi tunakaa tunatujua kutetelea Mungu tu. Na ndoto yenyewe tutafia, anajua wewe. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Sasa kwa ndugu yetu huyu. Sio ulikuwa pale.
Hakuwa ndugu yetu.
Mwingine. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbe unachosema ni kwa niaba tuache kula nini?
Tunda.
Tunda. Chakula Yakobo.
Ile Yakobo tunaikula kwa ajili ya kuanza kula nini?
Tunda.
Ile tunda tukiacha na Yakobo hatutafanya nini?
Ataishi.
Ataishi ndani. Na akiishi ndani yetu, kazi ya Mungu hapa Marekani itaendelea. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tasikia na bazee nao watapigwa vita pale. Mwe ndio mnaenda simama simama pale. Papa mwana anasema wale wenyewe wanapenda umoja basi mama. Nao wakaanza kusita.
Wakati
Mubazee tunasita sita. Munaogopa nini? Kama ajabu kama unaona nini? Haleluya.
Amen. Hapendi onekane.
Kitu gani? Eh? Kitu gani kiko hapa? Kile inasababisha mpaka mwana maovu. Hapana. Wanasema taifa mdogo ndio litaendelea. Kama hapa Manchester ndio kumeanza umoja ulimwenguni nzima hapa Marekani, umoja utafanya nini?
Amina.
Utaendelea.
Unaingia.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Manchester ndio itaunganisha hii siku.
Hapa unajua hapa kama umoja ukiwa hapa, si kule kwetu wanaishi Marekani.
Ni hapa.
Watasema Marekani nasema hivi. Na hivi nimepeleka dola 1000. Marekani nini nasema? Basi twende Marekani sasa. Kwa sababu kanisa leo hii na makuta nini nasema.
Ni kweli.
Mimi nakwambia ukweli.
Ni kweli, neno na pesa. Sauti ya Yakobo.
Haleluya. Nakwambia sisi tuisha wenye kanisa si.
Neno na neno.
Lakini tulijikosesha heshima kwa sababu tulishakamia nini? Yakobo. Ndio ile tukio napiga simu yako. Mtengeneze kule, hata kule kwenye Marekani sikuko fujo. Utasema nini tena?
Hakuna amesha kugonga msumari.
Utaendelea kusema pale. Kenye tunapia ni nini hapa? Chama cha makuta yako hii michanga yetu tunachanga changa hapa tu ndio ya maajabu hii.
Ila kwa Mungu.
Na isha enda kwa mwenye nayo. Na hii yake mfuko wa nini?
Wa Mungu.
Utauliza papa pale. Hivi kama ukae hapa ulishaona mimi kwa kuleta dola 1000? Lakini anapigwa vita tu. Ile koti yenyewe anatoka leo leo. Ndio watoto wake ninunulia.
Na kule kwenye tulitoka kuisha kwa mwana stili ya kufanya hivi. Apotra akitoka na kakoti hivi, unashtukia baba yake, watoto yake, maisha kwa paa. Ng'ombe inapolia. Kama ni kajineti, wanakatengeneza vizuri. Kumbe ni kajineti yake na kakoti yake kenyewe na nini? Wewe roho huku inaanza huma. Kenye kinakuumiza kwa sababu uko na tunda ndani yako na ulishatamia nani?
Yakobo.
Alifika fika hapa alikuwa sasa makoti. Alikuwa pale, alikuwa ana tumbo, leo ashakuwa na nini? Hii tumbo itakosa kuwa aje nani? Na nyama iko vingi. Vinyama viko vingi. Na kama unapenda kunenepa tu, waanze kula nyama kila siku. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Kumbe naosema kwamba Mungu kama alipata hasira na kuanza ni kwa sababu kwa Mungu aliyemfanya alianza kula nini? Alivyokula tunda mpaka akaendelea akaanza kula na nini?
Na Yakobo.
Na alivyokula Yakobo kwake hakuna amani. Maandiko tunaweza kawia sana, nasema kwa mtu mwenyewe alikula Yakobo kwake hakuna nini?
Amani haikuwaka hata siku moja, haitakuwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndani yako. Amen.